But yes, kama kawaida, hii ni Bongo 24. Mnaitwa Mr. Mamen, the house of all exclusive stories. Mzee wangu ni hapa tu. Leo nimekuwa kuja kukutana na my brother PETEZ. Totorimi ni ngoma ambayo tumetoka kuisikiliza hivi karibuni, kama tuna miezi hivi, lakini bonge la bang, bonge la video, bonge la audio. Tukula naye mastori mengi hapa leo, alafu tutajuzana mengi kupitia mimi na wewe, kupitia huko huko ambapo una subscribe. Brother PETEZ, vipi?
Eh bana, kama kawa eh?
Unyama.
Unyama ni mwingi, heri ya mwaka mpya kwanza.
Asante na wewe pia.
Nashukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu, maana toka mwaka uanze tukikutana lazima tugeane hiyo salamu. Yeah, sure.
Kitu kizuri na kitu kikubwa sana.
Yeah bro, yeah, sure, nakubali.
Hongera mwanangu, wakaji umezingatia. Pengine Totorimi ndo matunda yake kama tunaoyaona hapa.
Unajua siku zote mziki mzuri watu wanavyopokea lazima uwe na matokeo chanya. Na msanii anapotoa ngoma siku zote anatarajia ngoma ifike kwa watu, apate matokeo ambayo mwenyewe atamhamasisha kufanya kazi nzuri zaidi na zaidi. So mimi kwa upande wangu nashukuru Mwenyezi Mungu, Totorimi imekuwa ni ngoma kali ambayo watu wameipa sikio na kwa namna moja au nyingine imekuwa na matokeo mazuri kwa upande wangu. Yeah.
Tulipoanza kwenye wimbo wako wa kwanza Inspiration, umekuja na Sweet Mama, mpaka sasa hivi tumefika katika Totorimi. Umejiona upo katika aina gani ya wasanii ambao wameanza mziki kama wewe mpaka ambapo wewe sasa hivi umefikia?
Unajua siku zote kila unapokuwa na jitihada ngazi lazima zikue. Hamna mtu ambaye anapambana afu akaona akui akafurahia. Mimi kwa namna moja au nyingine najiona kwenye level nzuri kwa sababu nilipotoka au I mean nilipoanza mpaka hapa ambapo najiona sasa hivi ni level nzuri sana, na nafikiri wasanii wengine ambao si kwamba ninaweza kusema niko juu yao, hapana. Kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakitutazama sisi kwa namna moja au nyingine kwa kujifunza, kwa sababu unapopokea message tofauti tofauti za watu ambao wanakuambia kaka, naona unachokifanya napenda, natamani niwe kama wewe. Ina maana tayari ushaweza kumfanya mtu, yani umemshawishi mtu kwamba unachokifanya kinamvutia. Sijui kama unanielewa vizuri bro. Kwa hiyo unajiona kwenye level nzuri, najiona kwenye level ya wenzangu ambao wapo kwenye level ya upcoming ambao wanapewa sikio na Watanzania. Yeah.
Nilikuona upo studio na Kusah, maybe kuna jambo ambalo tunalitarajia hivi karibuni. And of course kuna kipindi pia kimepita tangu tuone picha za wewe na Kusah mkiwa mpo studio. Tusubirie lini na mwaka tayari ndio umeanza.
Unajua watu wanakuwa na maswali mengi sana kila wanapomwona mtu na msanii kwenye engo ya studio, akili yao na mindset zao zinajua ni ngoma tu, ni ngoma. For sure ikogo hivyo. Na Kusah ni msanii mzuri, ni msanii ambaye anaweza kumfanya msanii aka upgrade level yake. Kusah amenitangulia, kwa hiyo napopata nafasi ya kukutana naye studio na kuwa naye studio na kufanya naye jambo kwa namna moja au nyingine ni kitu kikubwa kwangu. So watu siwezi kusema kama na project na Kusah au live na hivi, ila watu tu wanatakiwa wakutane na vitu wawe so excited, wazungu wanasema. Kwa hiyo watu tu waendelee kunifuatilia kwenye social networks zangu, update zozote zinazohusiana na mimi na mziki wangu zitakuwa zinapatikana pale.
Caption lako ndo limetuvuruga pale, mziki umetukutanisha.
Unajua Instagram ni sehemu pana sana ambayo msanii anaweza kuposti matukio yake ya kila siku. Na siku zote caption ndio zinaletaga maneno ya maswali fulani. Mziki umetukutanisha. Sure, mziki umetufanya tumekutana mimi na Kusah, mziki umenifanya nimekutana na producer Alright. Kwa hiyo ile caption sidhani kama ina mushkeli yoyote, labda tu nyinyi mnavyoitafsiri. Mimi nimesema mziki umetukutanisha, kwamba tumekutana kwa sababu wote tunaimba mziki. Huyu ni producer, mimi ni mwanamuziki, Kusah ni msanii mzuri. Kwa hiyo tumekutana. Kwa hiyo sasa hiyo kwamba collaboration, kuna collaboration chochote ambacho kime happen, nafikiri vitu vinatakiwa viende ki exclusive kidogo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna jambo, mimi nafurahia watu wanapofuatilia kwenye social net zangu, ndo sehemu pekee ambayo naweza nika update taarifa zangu na mziki wangu kwa ujumla. Yeah.
Mara nyingi sana wasanii wanapoanza kazi zao, ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtu anaweza akafika stage mpaka ya akataka kuachia labda EP, lakini ikawa ni ngumu kuweza kukutana na wasanii wengine au kuweza kutambulika. Lakini kwako ulishazungumzia kwamba uliwahi kukutana na Harmonize na kuna vitu ambavyo mliweza kuvizungumzia, umeona? Wakati umekutana na Harmonize katika mziki wako, ni kitu gani ambacho kilikuja kama inspiration kwako wakati umekutana?
Harmonize. Harmonize ni msanii ambaye kwa namna moja au nyingine Amekuwa akiinspire vijana tofauti tofauti wa Kitanzania na huenda East Africa. Kupata nafasi ya kumeet na Harmonize ni nafasi nzuri sana kwa msanii yoyote ambaye yupo kwenye level yangu huenda. Na ilikuwa ni wakati mzuri sana kupata nafasi ya kumeet na Harmonize, na vingi ambavyo nilijifunza vimekuwa na msaada mkubwa sana katika career yangu. So ukiniuliza nilipokutana na Harmonize nili experience nini kwa haraka haraka, nitakwambia mimi nilichojifunza kwa chap kuchap, yani kwa haraka haraka kabisa. Nilijifunza jinsi gani ambavyo watu wanaweza wakatengeneza mziki wenye dakika 3 alafu ukatengeneza kitu ambacho kikawa na interest kwa mtu yoyote ataisikiliza. Hilo ndo jibu langu la haraka haraka.
Totorimi kuna flavor fulani hivi tunaipata kama ambazo wanaimba wasanii wa sasa hivi new generation pia Nigeria. Tukiipiga vizuri Totorimi, na ni moja kati ya ngoma kali sana. Unajua Totorimi ukisikiliza kuna flavor fulani hivi inakuja kichwani ya utamu, umeona? Pengine hii inaweza ikawa simple kwako kuweza kutupeleka kwenye ukaribu wa kupata collab na wasanii ambao wapo nje ya Tanzania.
Kwanza kabisa nashukuru kwa appreciate ngoma Totorimi, na Totorimi ni kweli ni ngoma kali, na kitu pekee ambacho kimenifanya ni realize kwamba ni ngoma kali, bro, nimekuwa nikipokea hadi message za wasanii ambao si wa Tanzania, yani wako nje ya Bongo, namaanisha nikiongelea kwa East Africa, Kenya, nimekuwa nikipokea message za West Africa za wasanii ambao siwezi kusema wasanii wakubwa, lakini wapo kwenye level. Sijui kama unanielewa vizuri bro. Unajua hizi social networks ni sehemu pekee ambayo ina tuconnect na watu tofauti. Nishapokea message za collaboration. Nimepokea message za collaboration, lakini wengine wametamani hadi tufanye remix, to make a remix bro. Na hata baadhi ya wasanii wengine ambao wapo kwenye industry, lakini sijafanya au niseme nimefanya kwa sababu zangu za kimsingi. Totorimi ni wimbo mkali na nafikiri nimewachia watu wausikilize kwanza. Nahitaji nisikilizwe mimi kwa kipindi hichi kwanza. Nitapofanya remix au collaboration ambayo itahusisha project ya hiyo hiyo ya Totorimi, ina maana nitaiua kwanza hii ya sasa hivi iliyopo. Lakini muda na wakati utapofika wa kufanya kitu tofauti na Totorimi, basi nitafanya collaboration. Nafikiri ni kitu ambacho kipo kwenye process zangu na nishaanza kukifanya. Yeah. Na kuhusiana na international collaboration, napokea message tofauti tofauti za watu ambao wapo nje ya Bongo wanatamani tufanye lakini kitu kingine tofauti na Totorimi. Mpaka ma producers wengine ambao sio wa Tanzania. Bro, I like your song, I like your energy, I like your vibe. We can make something, unajua? Yani producer ambaye si Mtanzania ana wish kukupigia mziki. It means amependa flavor yako kwamba unavo sound unaweza kusound local na international. Sijui kama utakuwa umenielewa hapa bro. Yeah.
Wanetu siku hizi bwana, Bongo tumeingiwa na kasumba. Msanii akiweka rasta tu akila vimiwani miwani wanamfananisha na Asake. Hebu ni kwa sababu gani? Labda maybe ni mziki wake au labda Watanzania hatupendi vya kwetu.
Hata mimi nimekutana sana na comments hizo. Wengine ni wasanii bro ambao wapo kwenye level, ukimeet naye anakupa tu shout out kwamba da bro, looking yako iko very different. Mwingine anakucompare da, unapia kama fulani, unapia kama huyu, unapia kama huyu. Wasanii ambao wako kwenye level. So nafikiri ni mindset zao tu hizo. Unajua kila mtu anapomuona mtu anajaribu kujaji kwa vile anavyomuona. Mimi binafsi nakutana sana na hizo comment za bro, you look like Joe Boy, you look like Asake, sijui CK, sijui nini. Ila mwisho wa siku ama PETEZ na identify yangu kwamba mtu akiniona atajua huyu ni ghetto boy. Yaani wazungu wana kauli yao moja wanasemaje? Sijui we are never be the same, sijui kitu kama hicho, sijui msemo kama huo. Yaani hatuwezi kufanana bro. So kila mtu ana identify yake na kila mtu ana utambulisho wake kujua huyu ni fulani. Yeah.
Safi sana. Lakini pia tukienda katika swala hilo hilo la mziki wako kwa sasa, wasanii mnategemea kufanya promotion za ngoma zenu zifike mbali, Lakini pia show ndo ambayo inatambulisha zaidi msanii wako kwenye stage, the way ambavyo mashabiki zake wanaitika. Kwa wewe PETEZ, kwa sasa hivi kwenye swala la shows lipoje? Au maybe mambo ya timu haya na kidogo nayo kwako ashaanza kuleta utetereshi kupata shows?
Hapana, hapana. Unajua show inamfuataga msanii, na mimi nafikiri ni msanii ambaye bado nipo kwenye process ya ukuaji. Honestly sijaanza kupokea simu za shows kwamba bwana tunakuhitaji huku au tunakuhitaji kule. Of course bado sijaanza kupokea simu za show. Lakini kadri tunavyopush mziki na game planning yangu ya mwaka huu ni kutoa ngoma back to back. So nafikiri kadri tutavyokuwa tunapush ngoma itatuletea mrejesho wa kupigiwa simu za show, itatuletea mrejesho wa simu za deals tofauti tofauti. So bado tupo kwenye process. Simu za show nafikiri ziko soon tutatufikia bro, kwa sababu mziki mzuri unafikaga tu bro. Nimekuwa nikipata maoni tofauti tofauti kutoka hadi nje, hadi mikoani huko. Lakini siku zote mimi nakuwaga muwazi. Ukuaji huwaga unaendaga taratibu. So mi kwa sasa hivi nipo kwenye ukuaji, nipo kwenye process ya kukua. One day nitaachia mziki ambao utakuwa na ushawishi mkubwa, huenda ukaleta deals za show. Kwa hiyo wakati ukifika wa show bro, Instagram yangu tu utaona kabisa sasa jamaa sasa hivi show zimeshaanza kuwa nyingi. Yeah.
Bana, sasa Ghetto Boy, mpaka sasa hivi sioni posta za mashemeji, kwa sababu si tunajua bwana msanii akitoka tu siku mbili tatu kuna mdada katika industry tayari yupo naye. Ghetto Boy, vipi kwako?
Imecheka kwa energy kubwa sana kusikia hilo swali. Mi bro, I'm a single boy. Mi I'm a single boy. Najua kwa haraka haraka watu wamezoea sana msanii yote akiulizwa kuhusiana na hili swali anawaigi kusema mimi niko single, sijui nini. Yeah, sure bro.
Mwenzako Chudi kaja juzi tu ngoma ili hapa gigi huyo hapa.
Unajua nikwambie kitu ambacho bro kipo wazi. Mahusiano ya msanii hata akiwa na mahusiano, wengi wao wengine wanapenda kuficha. Wanapenda kuweka secret life yao ya mahusiano. Mimi binafsi mimi sina mahusiano. Lakini ningekuwa na mahusiano mngejua. Na kitu pekee ambacho kinaonyesha kwamba mtu ana mahusiano ni movement zake. Labda unajua msanii anapokuwa anafuatiliwa kwenye social networks zake, ndio sehemu pekee ambayo mtu anajua lifestyle yake, awe ana mpenzi au awe hana, kwa sababu unamuona kupitia zile sehemu, ammeet naye, amkutani sehemu za starehe au kukutana naye sehemu za lifestyle ya kawaida. Kwa hiyo bro, mi ningekuwa na kimwali changu mngeona tu hata viposti posti vyangu, matukio vyangu, nyimbo yangu nzuri Totolimi, sijajishuta hata na mtoto mzuri kuonyesha kwamba jamani huyu mama yenu. Kwa hiyo muda wa kuwa na relationship. Mimi akitokea mdada mzuri mzuri tu akanipenda, namkabidhi kama moyo changu bwana, haya bwana, utaamua wewe ukautupe baharini, ukautupe mtoni wewe sasa. Yeah bro, kwa hiyo hivyo ndugu yangu.
Wala wale wachumba wale wako boost vipi wale?
Unaongelea kutengeneza madrama sasa, si ndio? Hapana, mi sijawa msanii wa drama bado bro. Mi bado naamini kwanza kwenye mziki wangu. Unajua drama ziko toka miaka hiyo. Nafikiri kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa mziki, kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Tupac Shakur. Jamaa alikuwa ni msanii mkali sana wa hip hop kwa kizazi chake, na alikuwa na drama nyingi sana pia. Mara na kadeti na fulani, mara kadeti na fulani. Of course zinamsaidia msanii kufuatiliwa. Unajua kuna muda mtu anaweza akawa anafuatilia mziki wako, anapenda mziki wako ni mzuri, lakini kuna muda pia anataka kufuatilia lifestyle yako, aone una maisha gani nje na mziki. Iko kitu mashabiki wengi wanapenda. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kusema drama kwa msanii ni mbaya au nzuri, lakini kwa yoyote anayefanya drama kwenye jambo lake likue, nampa shout out bro. Fanya chochote ili mradi ufanyikishe jambo lako brother.
Tumalize hivi PETEZ. Sasa hivi mziki kuna mabadiliko yametokea. Kuna kipindi kuna msanii alikuwa akitoa ngoma, kuna wengine wanatulia kwanza. Especially Diaomond Platnumz, kuna kipindi kwa akiachia chupa au akiachia ngoma, watu wanatulia kwanza kipindi fulani wao waachie ngoma. Sasa hivi systems zimebadilika.
Kila mtu anaachia ngoma kwa huo wakati. Maybe ni upepo au mabadiliko ya mziki the way ambavyo yanataka.
Kikweli iko sawa. Nafikiri miaka ya 2000 na ngapi, 2000 kama na 18 huko ilikuwa kuna system hiyo kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye level ya juu, wanapotoa ngoma zao, basi wasanii wengine ambao wamepishana nao level wanasubiri kwa kipindi kile kazi zao ambao wapo kwenye hizo level ziende kwanza, kwa kofia nyimbo zao zitafichwa. Nafikiri ni mindset za kipindi kile ambazo zilikuwa huenda ziko sawa kwa wasanii wa kipindi hicho, lakini tukiongelea mwaka huu 2023, I mean kutokea mwaka 2022 huko imekuwa kuna desturi ya wasanii kutoa mziki pasina kuhofia fulani katoa au fulani hajatoa, na mziki umekuwa na kitu kimoja, kila msanii ana nafasi yake kwenye mziki. Wenyewe wanasema hii ni keki ya taifa, kwa hiyo kila mtu ataila kwa namna yake. Kwa hofu ya wasanii kuhofia kwamba natoa ngoma yangu kuna fulani katoa ngoma yangu itashindwa ku sustain au itashindwa kuwafikia mashabiki kwa sababu sikio la mashabiki litakuwa limeenda kwa fulani. Sasa hivi hiyo kitu naona hakuna. Na imekuwa hakuna kwa sababu kila msanii anaamini kwenye cha kwake. Na kwa haraka haraka urahisi pia umepatikana kwenye mambo ya social networks. Unajua ukiachia social networks kuna digital platforms. Imekuwa ni sehemu nzuri sana ya mashabiki zetu kusikiliza favor ya msanii anayempenda. Pasina kubaniana, pasina kuwekeana limitation yoyote kwamba ngoma yako ikisha kwenye digital platform mtu atasikiliza. Unajua kwenye media mtu anaweza nyimbo yako akaipigi tu, kaamua nafsi yake. Lakini kwenye simu huwezi kumwambia mtu wewe usisikize nyimbo ya fulani, usisikize nyimbo ya Petezi, kasikize nyimbo ya Dayo kali zaidi, au kasikize nyimbo ya platform au nani mwingine. Hapana, imekuwa kuna nafasi ya kila msanii kusikilizwa bro. Kwa hiyo muziki umefikia level hiyo. Mashabiki wamekuwa wanawapenda hadi wasanii wapya, jambo ambalo kwa miaka ya 2020 kuja huku juu ilikuwa kuna uzito huo, lakini yeah, nafikiri itakuwa imeeleweka hiyo bro. Yeah.
Half platform wanao kinoma.
Hapana, mimi wasanii wote ambao wapo kwenye nafasi ya kuonekana kama ni upcoming ambao wanafanya vizuri, mimi na appreciate. Na appreciate kwa sababu kwa namna moja au nyingine wameweza kuwaonyesha Watanzania kwamba na sisi tunaweza tukafanya kama mabrothers wanachokifanya, na mkatupa nafasi na tukatengeneza industry kwa pamoja, kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa unatengenezwa na ma-upcoming na mabigi pia. Yaani mashabiki sasa hivi wanawaamini pia ma-upcoming. Kwa hiyo mimi bro, msanii yote ambaye yupo kwenye level ya kuonekana kama ni upcoming ambaye anafanya vizuri, mimi namu appreciate hata kama sio mwanangu. Mimi namu appreciate tu na naheshimu anachokifanya na napenda kwa wote wanavyovifanya bro. Yeah.
Basi mimi niseme maji, Ghetto Boy, Petez, big shout out.
Nakubali sana sasa inabidi wajue unanipata wapi bro wangu, kwa sababu link nzuri ya msanii na shabiki yake ni kujua anampata wapi, anasikiliza vipi mziki wake. Nimejipa swali mwenyewe, ngoja nijijibu.
Mimi niseme basi malizana nao.
Yeah, my people, my brothers, my sister, ladies, beautiful brothers. Unaweza kunipata kupitia Instagram yangu, unaandika Petez Life. Unanipata hapo. Ukiona kama kuna ugumu zaidi, andika Ghetto Boy. Unanipata hapo kupitia Instagram. Lakini pia ili iwe rahisi kusikiliza mziki wangu kupitia YouTube yangu, ukisearch Petezi, ukasearch goma linaitwa Totorimi, unanipata direct kabisa bro. Lakini pia kwenye digital platform nyingine ambazo unaweza kusikiliza mziki wangu, unaweza ukasearch ukaandika Petezi, utakutana na playlist yangu yote, sehemu yoyote ya kusikiliza mziki. Shout out to Bongo 24, I appreciate so much. God bless you all.
Yeah, bwana, huyu ni Ghetto Boy na hii ni Bongo 24 combination fulani hivi. Tukutane mjini YouTube. Kubwa zaidi wewe una subscribe, una like na comment kama ambavyo nakwambia kwa hii ni the house of all exclusive stories. Mimi naitwa Mr. Mamen, Instagram unanipata hivyo. Asante ukaendelea kuichagua Bongo 24 SMP Smile Maker presenter. Till next time, shout out to you Young Bill behind the camera. Oa noma.